Hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Umesema kwa neno lako, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Na sisi kwa ajili ya nafasi ambayo Mungu umetupa, tunaomba kila mmoja ambaye yuko hapa apewe neema ya wokovu sawasawa na vile Bwana umekusudia. Tunasimama kinyume na kila falme na mamlaka za giza. Jioni hii tunapoketi kwenye mlima, Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema atufundishe, atuelekeze, tujue yatupasaye kutenda sawasawa na vile Bwana umetukusudia chini ya jua. Tunajiweka wakfu jioni hii sisi sote na wenzetu watakaofuata kuingia. Neno lako lifanyike mwili na likae kwetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fufua matumaini kwa watu wako, huisha mioyo ya watu wako, rejeza nafsi za watu wako, ili kila mmoja aliyejihudhurisha apokee neno la maarifa kutoka kwako, sawa sawa na vile Bwana umetukusudia, ili kukutana kwetu isiwe ni kwa hasara. Maana Paulo alipotembelea Korinto alisema mnakutana si kwa faida, bali ni kwa hasara. Mungu tujalie ili kukutana kwetu iwe ni kwa faida, wala si kwa hasara. Komesha kila kiburi kwa yule mama, kila kiburi kwa yule baba, kila kiburi kwa yule kijana, ili kila mmoja akakulingane wewe, akakutazame wewe, uso wake akakuelekee wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jioni nzuri ya neema umetupa kama zawadi, nasi tunaipokea kwa moyo wa shukurani, tukiomba ufalme wako uje na mapenzi yako atimizwe. Utukufu na heshima ni vyako. Kwa Kristo Yesu tumeomba na kushukuru, amen. Amen. Mungu akubariki. Naomba uketi. Tunamshukuru Mungu tena ambaye ametupa jioni ya leo. Kumbuka kuwa na neno la shukurani kwa Bwana. Somo letu ni kuitumia imani kama mlango wa kiroho. Kuitumia imani kama mlango wa kiroho. Ebrania 11 mstari wa kwanza hadi wa 11 anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tusichokiona tunaamini kiko na tunaamini kitakuwepo. Na jioni ya leo tunaanza na kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 8, wale ambao hawakuwepo asubuhi, hata kuchukua maneno machache hapo. Kwenye ule mstari wa 8 anasema, kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitika atoke aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Hicho takaweza kuona ni imani kwa yule aliyemuita. Lakini angalia kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 13. Waebrania 11, angalia mstari wa 13. Hawa wote wakafa katika imani. Ebrania 11 mstari wa 13. Hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa unaweza ukapata picha kwamba mbaraka aliyokuwa anampa Mungu Abraham haukuwa wa vitu. Urithi aliokuwa anapewa Abraham haukuwa wa mifugo. Ndio maana hapa anasema hawa wote wakafa, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, mitume na manabii wengine wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea zile ahadi. Walikuwa hawajazipokea. Akina Abraham wamekufa hawajamuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kazi na wao, ila wao hawakumuona kwa sababu alikuwa hajadhihirika katika mwili. Kwa Abraham amekufa hajaiona ahadi aliyoahidiwa. Kwenye ahadi, kwenye ule mlango wa tatu wa 12 mstari wa kwanza na wa 9 kitabu cha Mwanzo, anasema na katika wewe jamaa zote za dunia watajibarikia. Huyo wewe sio Ibrahim.
Anasemeshwa aliyoko ndani ya viuno vya Ibrahim atakayekuja kwenye ulimwengu. Na ndio maana mpaka leo kwa jina la Yesu tunabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninachotaka uweze kuona, usibaki pale kudai tu ile ahadi ya Ibrahim, kwa kuwa kwetu imetimia. Yesu Kristo alikuja ulimwenguni, lakini kuna akina Ibrahim waliisubiria sana na hawakuiona. Sisi kizazi cha nyuma yetu kidogo kimemwona Yesu. Mpaka leo naona kuna kaburi, kuna Golgotha, unaona kuna unasikia lile neno Golgotha, manake ni mahali ambapo Daudi alimchinja kichwa Goliath, na ndio maana panaitwa Golgotha. Ukisikia mahali pa fuvu la kichwa, lile neno fuvu la kichwa linatokana na kitendo cha Daudi kumkata kichwa Goliath. Amen. Kumbuka Goliath wakati anapigana na Daudi alikuwa mlimani, halafu Daudi alikuwa bondeni. Daudi alipompiga Goliath alimfuata akaenda kumkata kichwa, na ndio maana panaitwa fuvu la kichwa, Golgotha. Ile neno linatokana na Goliath, fuvu la kichwa. Sasa yako mambo ya namna hiyo, lakini ninachotaka uweze kuona hapa ni kwamba kuna ahadi ambazo Abraham alikuwa amepewa. Sasa usiangalie zile ahadi nyepesi kukupa uzao. Abraham alipewa katika mwili, alipewa Isaka, lakini katika roho uzao wa Abraham ni sisi. Sisi ni uzao wa Abraham wa imani. Ndio maana nisema usiseme huyu ni baba yangu wa kiroho, sema huyu ni baba yangu wa imani. Maana yake wewe ni uzao wa imani kutoka kwa huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa anasema hawa wote wakafa. Labda ngoja nisome mistari kadhaa hapa ili tuweze kuelewana. Angalia mstari wa 9. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake. Kwa nini nasema alikaa katika nchi ya ahadi kama katika nchi isiyo yake? Aliahidiwa atapewa na akaenda kukaa pale, lakini alikaa kama sio kwake. Akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana yake Isaka na Yakobo na Abraham wanaingia kwenye urithi wa ahadi. Ahadi yenyewe hawajapewa. Nchi waliotakiwa kupewa sio hii. Nchi waliotakiwa kupewa ni ile Yerusalemu mpya, ambao hata sisi ndio tunayoitarajia, nchi mpya, si ndio? Sasa ile nchi mpya sio hii Tanzania. Maanake mpaka leo ahadi ambayo tunaitazamia ni kupewa nchi mpya, uzima wa milele, Yerusalemu mpya, Kanaani mpya, si ndio? Hiyo ni ahadi ambayo tumeirithi kutoka kwa Abraham aliyeahidiwa kupewa nchi mpya. Mpaka leo na sisi tunatua warithi wa ile ahadi. Aliahidiwa kwamba atapewa nchi mpya, na sisi tumerithi ile ahadi na tunatembea nayo. Sio kama mnaelewa. Anasema hapa, kwa imani alikaa ugenini katika nchi ya ahadi, kama katika nchi isiyo yake, akikaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Nilichotaka uweze kuona, alikaa katika nchi isiyo yake. Hii nchi sio yetu. Unasikiaga liturujia ile ya mazishi, hapa hatuna mji udumuo, bali tautafuta ule ujao. Na anaeleza sasa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ayubu anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Amen. Sasa anapozungumza hapa hatuna mji udumuo, maana tunatakiwa tukae kama wapitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi. Ngoja nijaribu hivi. Hivi ukipanga nyumba, aliyejenga amejenga chumba, sebule, chumba. Wewe ni mpangaji pale. Unaanzisha ujenzi nje. Wanasema hapana, huu uwanja wote huu huwezi kuwa na nyumba ndogo hii. Kwa hiyo unaanzisha nyumba yenye chumba kimoja master, vyumba viwili vya kulala, dining, sebule, jiko, store, public toilet. Unaanzisha kwenye nyumba, kwenye uwanja wa kupanga. Unaweza kuanzisha hicho kitu? Kwa nini? Unaweza ukakaa miaka 7 na ukazalia watoto hapo wote wakakua, wakasoma, wakaondoka, wewe umepanga hapo, na wakaenda kufanya kazi huko, ndo wakakujengea ukahama. Kwa nini usijenge pale? Na sasa ndio anataka uelewe kwamba hapa hatuna mji udumuo, tusijenge sana. Anaposema tusijenge sana, sina maana hizo nyumba. Hayo majumba tujenge tu, hayana nafasi katika ufalme wa Mungu. Anachosema tusijiwekeze hapa kana kwamba ni kwetu. Hapa hatuna mji udumuo. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna mji udumuo. Na ndio maana mnaona sasa hivi kuna kelele zinasikika kama mnasikia. Kuna wanaume wanaishi peke yao miaka 30, 35, 40 anaishi bado peke yake. Sasa ukiuliza, tofauti na yule ambaye alioa, amefiwa, anajitafakari na nini. Kuna wale ambao hawajaoa kabisa, hawajawahi kuoa. Ukiuliza vipi, mambo mawili. Moja, maisha magumu. Akiwaza kuoa anawaza mali ya kupeleka. Na wale tunakoenda kuoa wanatutishia. Ukisema tu hodi milioni 3. Hujakaa sawa, mbuzi wawili mkaja. Si nini milioni 4. Sijui koti la babu. Sijui nini nini bakola. Milioni 5. Kwa kijana anaogopa. Anaogopa kwa sababu anajitafuta. Anaamka asubuhi, apite pite huko mtaani apate 200 300. Akipata tu ya kande asubuhi anamshukuru Mungu. Akipata ya wali maharage mchana anashukuru Mungu. Jioni akipata ya ugali maharage anashukuru Mungu. Atarudisha nini nyumbani? Kwa hawaoi. Lakini umeona sasa vijana wengi wanakufa peke yao. Kama umeona, unaona wanavunja mlango, mtu amekufa, wanavunja mlango, kijana amekufa. Sasa sema vijana msiishi peke yenu, tafuta mtu wa kuishi naye. Vijana mabaili, sio ubaili. Sio ubaili, kuna namna ambayo ina shida mahali. Na kwa bahati mbaya mimi nimekuwa nikiwaambia hapa, wanawake sasa hivi ndio wanashika hela, wadada ndio wana hela. Kwa labda upate mdada ambaye anasema mimi nioe, lakini wakipanga mali tutajadili. Kwa wakipanga milioni 3 yeye ndo anatoa. Kupeleka. Ila uwe mwaminifu usikosane naye. Anaweza akakwambia, hey, nitarudi, kwani ulitoa nini? Zile hela si nilikupa mwenyewe. Unakosa power. Hiyo ndio changamoto wanaume wengi hawataki. Na ndio maana mwanaume hata ukioa, hata kama mke wako alijengaga nyumba, kwenda kuhamia kwenye nyumba yake unakosa amani. Unaona bora mkapange, mpangishe ile, mkapange huku ili uwe na power. Nilienda kule kwetu, kule wale waliofika kule kwetu kwa wakwe zangu, wadada wa kule wengi wana nguvu kiuchumi, wana nguvu sana kiuchumi. Dada kule analima maharage, analima mahindi, halafu anachoma mkaa. Msimu ambao sio wa kilimo, wanachoma mikaa huko, wana hela. Kwa unakuta ana pikipiki hizi, moja amempa bodaboda, moja anatumia yeye kwenye safari zake. Ni wadada hao. Halafu wananunua viwanja, wanajenga. Kwa akienda kwenye ndoa akimsumbua, anarudi kwenye nyumba yake. Wakagundua kijiji kile wadada wengi kwenye ndoa hawakai. Akienda tu kwenye ndoa miezi 6 anarudi. Sasa mimi siwezi kuvumilia kunyanyaswa, utafikiri sina kwangu. Anarudi. Kwa wanakijiji wakakaa, wakaweka msimamo, ni marufuku mtoto wa kike kununua kiwanja wala kujenga. Imesaidia kwa sisi tuliooa kule, angalau tumepata utulivu.
Kitu nataka kusema ni nini? Mungu anapoweka ahadi, using'ang'ane itimie kwako, inatimia hata kwa uzao wako. Amen. Sasa using'ang'ane. Mungu angekuwa ameweka maarifa kwenye nchi hii ya kuchimba madini na mafuta na kila kitu, tungekuwa tumeisha iharibu hii nchi muda mrefu. Kwa vitu vingine anaficha kwa ajili ya kizazi cha kesho, anaficha kwa ajili ya kizazi cha kesho. Kwa hapa hapa mnaposema madini hayapo sasa yameisha, baada ya miaka kadhaa madini fulani yanakuja kugundulika pale pale. Mungu aliwaficha ninyi kwa ajili ya kizazi cha kesho. Ndio maana kama mnakumbuka, kuna rais mmoja hapa tulikuwa naye amefariki, akastuka kwamba hawa wanaochukua mchanga wanasema makinikia wanapeleka kule, wanachenjua dhahabu wanarundika huko huko. Kwa nini? Wanawinda nini? Manake baada ya miaka kadhaa ule mchanga watagundua kuna kitu kingine ambao mchanga hautakuwa hapa tena, utakuwa kule. Itakuwa ngumu kufuata. Akaweka stop, akakata mirija ya watu, wakamkasirikia. Sasa hapa kwenye Waebrania anaendelea, anasema mstari wa 10, maana alikuwa Mungu. Huo mji sio huu, huu mji ni wa mbinguni, mwenye kuubuni na kuujenga ni Mungu. Hii miji tunakaa hii tunabunibuni wenyewe, barabara, majengo, sijui magorofa yakae wapi. Hii miji tunabuni wenyewe, lakini mji ambao ameubuni Mungu sio hii aliyokuwa anakaa Abraham. Anautazamia mji ujao. Mstari wa 11 anasema kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Sasa anachokizungumza hapa ni watoto waliozaliwa kwa imani, sio waliozaliwa kwenye tumbo. Amen.
Amen.
Aliyehesabiwa kama mfu asiyezaa alikuwa na watoto wengi kama mchanga wa ufuoni. Sio watoto waliozaliwa kwenye tumbo lake, ila ni watoto waliozaliwa katika imani. Nafikiri mmeona yule, narudia rudia hiki kitu kama mnafuatilia mambo, yule mfalme sijui wa nchi gani ameamua kuwa Mkristo. Kuwa Mkristo, ile jambo usipuuze hata kidogo. Na amesema hata wakiniua sina mashaka, naenda kukaa na Yesu. Hii ni nguvu ya ajabu sana. Huyu ndo hata akisema ametokewa na Yesu unaelewa. Kuna watu ambao wanaongea Yesu alinitokea nikaongea naye akasema niolewe na Petro. We umemkosa Kristofa huku duniani, unamtaka Petro wa mbinguni. Haya, mstari wa 12 anasema na kwa ajili ya hayo akazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika. Sasa angalia kinachofuata. Hawa wote Ibrahimu, Isaka, Yakobo, Sara, si Musa, si nani, hawa wote, yani ukisoma kwenye Waebrania, hawa wote kule nyuma akina Nuhu, hawa wote wakafa. Hawa wote wakafa katika imani wakiwa hawajazipokea. Sasa angalia, sisi kama Waluteri tunasema hivi, sisi nasi kwenye sakramenti ya meza Bwana, tunasikia haya maneno, sisi nasi tunajiunga na mitume na mababa tukikutukuza na kuimba tukisema, si ndio? Takatifu, mtakatifu, si ndio? Sasa wale mababa tunaojiunga nao, unafikiri tunajiungaje? Walichoamini ndicho tunachoamini.
Amen.
Sasa tunaungana nao katika imani, lakini hao walikufa hawajaiona ile ahadi, lakini walikufa wakiwa wanaamini. Sasa nasema wakiwa hawajazipokea zile ahadi.
Mbona Abraham aliambiwa utakuwa na watoto na amepata, amempata Isaka, amempata Yakobo, amepata uzao 12 na wengine na wengine kadha wa kadha. Na hapa Biblia inasema walikuwa wengi kama mchanga wa bahari wa pwani. Anachozungumza hawajaipokea ile ahadi, hawajazipokea zile ahadi. Ahadi ya kwanza ni huyo anayesema katika wewe jamaa zote za dunia watajibarikia. Huyo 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 ambaye hajatajwa katika wewe, huyo wewe hajatajwa hapa, hajafunuliwa ni nani huyo wewe, ni Yesu Kristo. Anaposema na jamaa zote za dunia watajibarikia, hakuwa Abraham. Halafu anaendelea anasema hawajazipokea zile ahadi. Anaposema kuzipokea zile ahadi, anazungumzia ahadi ya uzima wa ulimwengu ujao, yaani ule mji hawajapewa, haujafunuliwa kuwa wazi, lakini upo. Ndio maana kuna vitu ambavyo nasema jamani, tukichelewa kupata tusikate tamaa. Vipo. Amen. Vipo. Jua linaweza likawaka wiki. Si limewaka jua siku ngapi hizo zimepita? Kuna mtu amesema mahindi yamekauka? Kuna mtu amesema maharage yamekauka? Unaelewa Mungu ana makusudi. Haikunyesha mvua, lakini mazao hayakukauka. Imepiga mvua siku mbili, tumelalamika tena. Hey, imezidi. Yaani Mungu angekuwa mahali fulani hivi tunaweza kwenda kwa maandamano, tungeandamana wengi. Lakini amekaa huko. Ukatae ukubali, anafanya anachotaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema mimi Mungu akiamua kunibariki, wewe kakae vikao na wachawi wako. Havinitishi. Mimi nabarikiwa mbele ya wachawi. Na ndio maana Daudi anasema unaandaa meza machoni pa watesi. Yaani wako hapo hapo na mimi nafanikiwa hapo hapo. Nilikuwa nimeona huyu anamuita nini? Nguruwe pori yule. Anaenda kuwachokoza simba. Kwa nini? Anajivuna. Ana spidi. Kwa nguvu yake nini? Spidi. Na nguruwe akifika kwenye shimo anageuka, alafu anaingia kinyume nyume. Anaka anasubiri kitakachoingia hapo. Na simba sio mtaalamu wa kuingia kwenye mashimo, kwa hiyo lazima asimame nje. Kwa hiyo nataka kusema unaposimama mbele ya adui zako uwe na cha kujivunia. Amen.
Amen.
Huna acha mbwembwe. Wasije wakakusimamisha hapo mpaka jua likazama. Niliwahi kumkuta mtu pale njia panda amesimama. Amesimama, nauliza nyie, huyu mtu vipi? Asa toka asubuhi yuko hapo. Nikagundua huyu ameshapelekwa kwa mganga. Nikaenda kumshika pale. Anastuka. Niambia, vipi mbona uko hapa? Sasa, niko hapa muda mrefu. Naambiwa muda mrefu uko hapa. Nasema yani maisha haya. Nikamwambia hebu njoo tuongee. Tunaongea. Anasema kuna mganga sio alitoka Sumbawanga, alikuja kumtengenezea dawa, akasimama njia panda mahali pa makutano kwamba maeneo yake ya biashara sasa watu watakuwa wanakutana. Wapi? Wapi wanakutana? Labda wachawi. Lakini unapotaka kurithi baraka kuna uvumilivu. Kuna uvumilivu. Yaani kuna kakiwango ka uvumilivu unatakiwa uwe nako kuziendea baraka zako. Hakuna baraka utaenda kwa mtelezo. Kila baraka ina changamoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Kila unapoiendea baraka fulani ina changamoto yake, ina vita yake, ina changamoto yake. Ngoja nijaribu hivi. Wale waliopata mchumba. Ukipata mchumba, kabla hujapata huzijui taarifa zake. Ukimpata tu ndo unaanza kuambiwa. Yule alikuwaga na fulani, alikuwaga na fulani, alikuwaga na fulani, alikuwaga na fulani. Hayo yote ni katika kukuambia uahirishe nini? Safari. Safari yako ya baraka inaanza kushambuliwa. Sasa itategemea maamuzi, kwa sababu watu hawataacha kuongea. Ukiwa mrefu utasikia na yule urefu amezidi ka. Ukiwa mfupi utasikia na huyu Kama mtu kenyewe kafupi, ukiwa mwembamba utasikia ha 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 ha. Huyu naye kama ni mwembamba hali. Ukinenema utasema hiki kifutu kimetoka. Yaani hawaachi kuongea. Sasa hatuwezi kukaa kufurahisha watu. Hatuwezi kukaa kwa sababu lazima ujikubali jinsi Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumfurahisha kila mtu, endelea. Lakini anasema bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Waliuona ujio wa Yesu tokea mbali na kushangilia. Na ndio maana kwenye Isaya, ngoja tuone Isaya 58. Isaya 58, angalia pale. Kwenye Isaya 58 kuna maneno fulani. Anasema hivi. Naomba nisome mstari wa 12. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. Huu ni unabii wa Isaya. Hakumuona Yesu, lakini huyu ndiye atakayefanya kutengeneza mahali palipobomoka. Huyu ndiye atakayerejesha njia ya Bwana. Watu watarudi kwenye njia ya Bwana, watakaa kwenye kusudi la Mungu, huyo Yesu atakapokuja. Kwa hao wote wakafa wakiwa hawajamuona Yesu, lakini walikuwa na matumaini na ahadi. Ile kwamba umechelewa kupata, usikate tamaa. Isaya 61, Isaya anasema roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, ya vazi la sifa badala. Anaeleza haya mambo, lakini Isaya hakuwa na hii kazi. Hii kazi amekuja kuifanya Yesu Kristo kwenye Injili ya Yohana. Unaona, anasema kule kwenye Injili ya Yohana, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana ametia mafuta kwa uhubiri wanyenyekevu habari njema, amenituma kwa waganga waliovunjika moyo. Hapo alipomaliza anasema maandiko haya yametimia, maandiko haya yametimia. Kwa hiyo anataka kusema nini? Huu ulikuwa ni unabii unanihusu mimi. Haya mliokuwa mnasoma siku zote yametimizwa kwa ninyi kuniona mimi, ambaye walinitabiri hapo. Wanafunzi wa Yohana wakaja wakamwambia, Bwana, Yohana ametutuma tuulize, ni wewe au tutazamie mwingine? Yesu anamwambia, nendeni mkamwambie, vipofu wanaona, viwete wanatembea na viziwi wanasikia. Anataka kusema nini? Ile kazi ya kwenye Isaya 61 mliokuwa mnasoma kama unabii inatimizwa na mimi, kwa sababu mimi ndiye ule unabii. Kwa hiki kitu kilikuwa ni kimefichwa. Na maana nasema inahitaji akili tulivu. Yesu sio wa Agano Jipya. Yesu ni wa Agano la Kale na Agano Jipya. Alikuweko, yuko na ataendelea kuweko. Bwana Yesu asifiwe. Okay, ngoja nijaribu hivi. Mimi nyie mnanifahamu kwa jina la Mhapa. Amen. Hivi nikienda Songea nikajiita Christopher, wewe ukija unamfahamu nani? Umekuja umeniona Songea, unamfahamu Mhapa, unamfahamu Christopher? Kwa kubadilisha jina kumebadilisha mtu? No. Mtu ni yule yule. Mtu ni yule yule. Mtu mmoja ambaye anaweza kubadilisha jina, watu wakaenda kumtafuta kimwili wasikupate, lakini wakikuroga wanakupata. Wewe badilisha jina, kwa sababu uchawi unatafuta damu. Amen. Ngoja nijaribu hivi. Hiki kitu nawaambiaga kwa sababu kimetokea ndani ya familia. Baba yangu alipata watoto 9 kwa mama, wa kiume 7, wa kike 2. Jumla ngapi? 9, sio? Wakafa wale watoto wa kiume wote. Alafu wakamwambia mama, urudi nyumbani. Mama akasema, narudi wapi? Nimeshazika watoto 9, 7 huko.
Akabaki kule kule. Waambia haya. Na mama naye akafa. Niliwahi kuambia kosa la baba hakupeleka ulezi kwenye mali. Na kwa nini hakupeleka? Yeye ni mtumishi, alijua akipeleka ulezi wanapika pombe, wanaenda kuiambia mizimu tumeozesha, mumlinde mtoto kule. Baba hakutaka. Sasa kitu kilichotokea ni nini? Aha, anajifanya na kiburi. Tunaua uzao wa kiume kwa sababu uzao wa kiume ndio unaendeleza ukoo. Uzao wa kike hauendelezi ukoo. Uzao wa kike akiolewa ukoo unakufa. Sisi kwetu mtu mwanamke akiolewa kwa kina Sanga hawezi kuzaa watoto kule wakaitwa Sanga. Haiwezekani. Ni Wanyakyusa tu wanachanganya changanya mambo. Eti na mimi nichukue jina la kwa shangazi, sijui la kwa mjomba. Kule hamna. Sanga ni Sanga tu. Huko tukiwa tunafanya uinjilisti wa kuhakiki Wakristo wetu, unaingia nyumba moja, huyu anaitwa fulani bin fulani, huyu anaitwa fulani bin fulani, wote ni wa baba mmoja, lakini ukiangalia majina huko ndani wanatofautiana, lakini wanaelewana wao, wanaelewana. Sasa walipokufa wale watoto saba, mama wakamwambia arudi, aligoma. Mwisho wa siku naye akafa, akazikwa. Baba anafanyaje? Ikatakiwa aoe. Alipooa tukazaliwa kwa mama yetu sisi watoto wengine saba wa kiume, na mimi ndo wa saba. Watoto wa kike wakazaliwa watatu. Jumla ngapi? 10. Jumlisha 2, taifa la Israeli. Tuko bado. Sasa nilichotaka uweze kuona ni nini? Kwa nini wale watoto saba wote walikufa? Kilichokuwa kinaua nini? Damu. Katika ulimwengu wa roho, nimesikia mtu mmoja anafundisha, nilikuwa nasikiliza mafundisho mchana. Mtu mmoja anafundisha anasema damu ya Yesu haiwezi kuokoa. Na watu amen. Nikajiuliza, hawa ndio kondoo aliyosema Bwana Yesu au ndio hawa mbuzi? Maana unaweza ukafikiri mko kondoo, kumbe maana Yesu alisema tabagua kondoo na mbuzi. Unaweza kuona tayari mbuzi wako upande huu. Haiwezekani. Damu ya Yesu husafisha, si ndio tunaimba? Okay, basi tuache hilo, nipambie watu wametunga. Tuulize, ile damu iliyopakwa kwenye mimo ya milango ilifanya kazi gani? Sikuokoa. Malaika alipoona damu hakupiga. Manake walipona kwa sababu ya damu. Ukisoma kwenye Ufunuo anasema kuna watu ambao wamezifua nguo zao kwa damu wakapona. Lakini anasema wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Huyo kondoo ni nani? Ni Yesu Kristo. Ndio maana Yohana ndio nabii wa mwisho. Anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi. Wote wanamuona Yesu anatembea, yeye ndo anaiona kondoo. Kwa sababu Yohana anazungumza kiroho, hawa wanatazama kimwili. Yesu alikuwepo, lakini akina Abraham na imani zao zote hawakumuona, ila walikuwa wanaitarajia hii ahadi, kwa sababu aliyeahidi anaitwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Anamalizia anasema na kuzikiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Sasa kama ile nchi waliopewa Abraham akapewa akajenga na madhabahu pale, kwa mujibu wa mstari wa 9, wa 8 na wa 9 kitabu cha Ufunuo 12. Kama ile nchi ndio waliopewa akajenga na madhabahu pale, kwa nini anasema alikuwa mgeni na mpitaji na msafiri? Ni kwa sababu nchi aliyoahidiwa sio ile. Nchi aliyoahidiwa ni Kanaani ya mbinguni. Sasa kama tunakaa hapa Mbeya tunasema Mungu ameahidi tukae Mbeya, Mungu ameahidi tukae Tunduma, Mungu ameahidi tukae Mwanza, unapoteza muda. Hapa hatuna mji udumuo. Wewe jenga gorofa lako gorofa 12, hapo ambia watu mimi nitakuwa nakaa ya 12, nitakuwa nawaangalia wote chini. Hapa hatuna mji udumuo. Wewe jenga nyumba, weka msingi. Unasema weka msingi futi 10. Mimi nataka nyumba yangu iwe na msingi imara. Ukuta weka simenti kali, lesho kali. Kumbuka hapa hatuna mji udumuo. Tengeneza kinanda nini, kitanda cha mninga na chaga za mninga.
Piga msasa mpaka chaga zing'ae hivi. Hapa hatuna mji. Zikwa kwenye sanduku la mninga la milioni 5, milioni 10. Hapa hatuna mji udumuo. Nimeona sasa hivi kuna majeneza ya kioo. Unawekwa mle kwenye jeneza ya kioo, unawashiwa na taa mle, kuna system ya umeme, wanafanya mbwembwe zote. Wote tumekufa tu, hata uwashiwe mishumaa. Anasema huyu kweli anapumzika, hazikwi, amna, wote tunazikwa. Alafu kibiblia wote tumelala. Amen. Na sijui kama mnaelewaga yale maneno ya makaburini. Anasema hupandwa mwili wa asili, hufufuliwa mwili. Kwa sisi tusikae kwamba pale watu wale watakuja kufufuka mwili wa nyama. Ule ni mwili wa asili, haufufuki. Kitakachofufuka ni mwili wa roho. Sasa kama tunapoteza muda, wanasema kama kuna kuonana mbinguni. Sawa, tutaonana lakini sio katika mwili, tutaonana katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, angalia mstari wa 14. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe. Kuna kazi ya kutafuta nchi ya kwenu wenyewe, hamhitaki ile nchi ya ahadi. Walikuweka huko mbele kwenye Mathayo, Marko, Luka, Mafarisayo na Masadukayo wanajitengenezea ka empire ka kwao. Kuna watu wanasema wengine wakifa sisi tutarithi magorofa. Wewe umeona tokea tunakufa nani amerithi gorofa la mtu? Kuna gorofa linabaki halina mwenyewe, labda liwe na mizimu. Wamekimbia wenye lao, hafika kae wewe. Mimi nimewambia pale jirani kwangu kuna nyumba alikuwa anakaa mganga akafa. Wametoa ofa, jamani, mtu yoyote wananchi tunaomba aje akae hapa bure ili tuaitazame nyumba bure. Nani ameenda? Nani ataenda? Nyumba ina makochi, ina viti. Hakuna mtu ameenda mpaka leo. Wanaogopa nini? Ni ya mganga. Sasa wewe akija. Sasa mimi nimewaambia nipeni mimi. Mimi siogopi mganga. Nipeni hiki kiwanja mimi nifanye cha kufanya hapa. Ha? Lakini ni ngumu, watu wanaogopa. Unaweza ukakutana na wafu. Unakaa unalala ndani, wafu wanakaa sebuleni. Na wakiona wametingwa wao, wewe unalala chumbani, wanakutoa chumbani, wanakulaza sebuleni, wao kila unalala chumbani, unaamka huko. Unajua kuna watu wanapata shida kwenye maisha haya. Wanalala kabisa kitandani, afu wanaamka huko sebuleni. Chini kabisa kwenye sakafu. Hapo hawaelewi. Unajua haya mambo kusimulia ni ngumu, kwa hiyo unajikaza. Ni bora usimulie upone. Upone. Waswahili wanasema mficha maradhi kifo humuumbua. Watu watakuja kuona umekufa lakini hawaelewi kumbe ulikuwaga mgonjwa siku nyingi. Nikasema imani inakuingiza kwenye majaribu. Katika makwazo na mahangaiko, katika makwazo na mahangaiko yako yote unayoyapitia, ni lazima usonge mbele kwa utii na kwa uaminifu. Ukiamini kuwa Mungu bado anafanya kazi kwa ajili yetu. Amini kwamba Mungu bado anafanya kazi kwa ajili yako. Ndicho alichoamini Ibrahim. Hana mtoto, anatoka kwenye nchi, anakosa chakula, anakimbilia nchi ya ugeni, lakini bado anamwamini Mungu. Wakati sisi tukikutana na matatizo sasa, hey, Mungu mwenyewe naye ameniacha, Mungu mwenyewe amekuchukia. Hakuchukie nani? Mungu akikupitisha kwenye njia nyepesi, hautaona uthamani. Ni juzi hapa nimewaambia hata kanisani wanaotakiwa kushinda vita vya kiroho wanatakiwa wawe wachache, wasiwe wengi. Wakiwa wengi, utukufu wa Mungu unapungua. Wanaotamani kushinda vita vya kiroho ni kanisa lote, watu 500 hapa. Lakini wanaotamani kuwa na maarifa ya kushinda vita vya kiroho ni wachache. Ndio wale wanaweza kutenga muda wa kupata maarifa ili ashinde vita.
Amen.
Wale wanaosubiri tualike mtumishi amwekee mikono, subiri. Na tunaalika, anasema nimetingwa, sitakuja. Haji, unafanyaje?
Na mimi nimewaambia hapa, mimi si watumagi mkawekewe mikono na watumishi, mnaendaga wenyewe. Kwa sababu kuwekewa mkono anasema ni uwekezaji. Maana yake anawekeza kitu ndani yako. Sasa anachowekeza ni cha kimungu au sio cha kimungu? Biblia huku inakataa, inasema sio kila aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia paradiso. Kuna mifumo. Nimewaambia hapa, chagua mtu atakayekulisha chakula cha kiroho, usilishwe na kila mtu. Na mimi niliwaambia hapa, ni yupi hapa mzazi ambaye mtoto wake akienda naye msibani kila mtu anamlisha mtoto wake, anamlisha? Ni nani? Si kila mtu anahangaika mtoto wake ale nini? Tunaposafiri kwenye mabasi huko, mama unasafiri na mtoto wako, umebeba vitu vya kumlisha. Vinginevyo unaanza anatembea pale anaomba biskuti, anatembea pale anaomba pipi, anatembea pale anaomba hiki, anaomba hiki. Atalishwa na visivyo vyenyewe ndani ya gari. Lakini mama umebeba vitu vyako. Akililia biskuti unachomoa, amelilia tambi unachomoa, amelilia kitu gani umechomoa. Una kabegi kako package kwa ajili ya safari yako. Maana wakati mwingine watoto wanalilia vitu ambavyo hata hawali. Anachezea tu. Usikasirike. Fanya kwa ajili ya mwanao, Mungu atafanya kwa ajili yako.
Amen.
Baada ya kuona kilio chako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Angalia ile Mwanzo 13. Mwanzo 13. Naomba nisome mstari wa 14 hadi ule wa 16. Anasema hivi. Mwanzo 13, 14, 16 anasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na kusini na wa mashariki na magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Unasikia hilo neno? Hata milele. Nao uzao wako nitaufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuhesabu mavumbi ya nchi, uzao wako nao utahesabika. Sasa nilichotaka uweze kuona hapa ni nini? Nitaka uweze kuona namna Mungu anavyotunza mbegu ya kizazi chenye baraka. Mungu anakitunzia eneo. Mungu anasema nchi hii nitakupa wewe na uzao wake na uzao wako. Maana yake mtu mwingine hata kaa hapa. Kwa nini? Kwa sababu hii ni sehemu ya hawa. Sasa baraka ya Mungu aliyeahidi kukupa wewe, hata waungane wachawi watano hawapati. Baraka aliyoahidi Mungu kuipa familia yako, hata waungane wachawi wa kijiji hawapati. Kwa nini? Kwa sababu aliyeshika hiyo baraka sio mwanadamu, hanyang'anywi. Ni Mungu, hanyang'anywi. Huwezi ukasema leo nataka kutoka asubuhi jua lisiwake, litawaka tu, kwa sababu jua linaongozwa na Mungu. Wewe ukitaka kuniweka mimi gizani huwezi, kwa sababu ninaye Kristo ambaye ni nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nitakuja hapo hapo kwenye giza na ile taa itawaka. Kwa sababu ni kama zile taa, unaona sasa hivi kuna taa digital. Giza likianza taa inajiwasha, si ndio? Kuna vitu wameweka kama sensa. Nyumba umesafiri, lakini ikifika saa 12 taa zinawaka. Ikifika saa 1 asubuhi taa zinazima. Ni mfumo. Sasa na sisi ni automatically tunapokuwa na Kristo ndani, tunaenda kwenye miji yenye giza, Kristo anakuwa nuru.
Amen.
Tunaenda kwenye mitaa yenye giza, Kristo anakuwa nuru, kwa sababu yeye amefanyika kuwa nuru ndani yetu. Na yeye anasema mimi ni nuru ya ulimwengu. Ndugu zangu wapendwa, acha Mungu atunze mbegu ya baraka kwenye maisha yako. Acha Mungu atunze mbegu ya baraka. Hata kama isipoota leo, itaota kesho. Usikasirike kwamba haijaota wakati wako, itaota tu. Mbegu ya Mungu haijawahi kufa. Haijawahi kufa. Tunaona humu kanisani tunakanyaga kanyaga kila siku. Wewe subiri tuondoe hili paa, ndipo utagundua humu ndani kumbe kuna mbegu. Kuna mbegu iko humu ndani. Tukiondoka itaota. Ziko humu ndani nyingi tu. Aina mbalimbali ya mbegu ziko humu ndani. Utakuja kushangaa siku tukiondoa hili paa. Tusipoingia humu ndani kusali, kuna upande kama huu. Ukiangalia kule chini utaona kuna nyasi hivi. Kwa nini? Mbegu ipo.
Unapoona ile hali, ndiyo kadri ambayo mtu ambaye haendi ibada mara kwa mara, kuna vitu vinaanza kuota, sio vya Mungu, sio vya Mungu, vinaota. Angalia ile eneo ambayo mnakanyaga kanyaga kila siku, ile eneo mnapigia step za kwaya, hamna nyasi, haziwezi kuota. Wewe angalia kule nje, nyasi zimeota, lakini pale mlangoni hazioti. Kwa nini? Ni mahali tunakanyaga kila siku. Lakini sio kwamba hamna mbegu, tukiacha kukanyaga pale zinaota. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaokumbuka huko kote kulikuwa kuna tibuka vumbi huko pembeni, wakati ule tunajenga. Kote kulikuwa kuna tibuka vumbi. Lakini mvua iliponyesha mbegu zimeota. Kwa nataka kusema hata kama mbegu ya baraka itachelewa kuota kwako, endelea kumwamini, uwe na uhakika itaota. Naomba usimame. Omba Mungu akusaidie kudumu katika imani. Mungu akusaidie kudumu katika imani. Kitu alicho nacho hapa, anasema wakadumu katika imani. Usiondoke ondoke kwenye imani, usiumbe. Usiumbe. Ahadi ya Mungu hata kama imechelewa, usiumbe imani. Leo upo kanisani, kesho uko kwa mganga. Usiumbe. Yeye Mungu anaitwa mwaminifu. Enda mbele za Bwana. Mungu uliye hai, jina lako litukuzwe kwa muujiza unaotupa kujifunza. Neno hili linafunuliwa kwetu kama muujiza, kwamba kama Abraham, Isaka na Yakobo walikufa katika imani wakingoja ahadi. Na mimi naomba kwa ajili ya huyu mama, kwa ajili ya huyu baba, kwa ajili ya huyu kijana, hata kama amechelewa kupata, nina uhakika atapata, kwa sababu wewe uliyeahidi hiyo ahadi unaitwa mwaminifu, unaitwa mwaminifu. Dhihirika Mungu wa Ibrahimu, dhihirika Mungu wa Isaka, dhihirika Mungu wa Yakobo, dhihirika niko ambaye niko, uliyekuweko uko na utaendelea kuweko. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu uliye hai, ninakuomba umkumbuke huyu mama, ninakuomba umkumbuke huyu baba, ninakuomba umkumbuke huyu kijana, ninaomba uikumbuke hii familia. Mapito yao wanayopita yasiwafanye wakaona Mungu umewasahau, yasiwafanye wakaona Mungu umewaacha, yasiwafanye wakaona Mungu huwapendi. Ninachojua bado jina lako unaitwa mwaminifu. Asubuhi unaitwa mwaminifu, mchana unaitwa mwaminifu, jioni unaitwa mwaminifu, usiku unaitwa mwaminifu, kwa siri unaitwa mwaminifu. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya kila mtu uliyemleta hii madhabahu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu wa Ibrahimu, sante Mungu wa Isaka, sante Mungu wa Yakobo, asante niko ambaye niko, uliyekuweko huko na utaendelea kuweko. Jina lako litukuzwe kwa ajili ya muda ambao umetupa kuketi kwenye hii madhabahu. Tunaungana na yule mama, tunaungana na yule baba, tunaungana na yule kijana. Kwa kweli wewe uliyesema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Nami ninaomba e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, saidia imani yake isitindike, hata kama amechelewa kupata, hata kama amechelewa kupokea. Ninachojua ni kwamba ahadi yako uliyoitoa itatimia. Hata kama Abrahamu hakumuona Yesu kwa namna ya mwili, lakini alikuwa na imani na wewe, alikuwa na uhakika na wewe, kwa sababu jina lako unaitwa mwaminifu. Nasi tunaketi kwenye hii madhabahu, tuna hakika kabisa kwamba ahadi yako itatimia, kwamba utatufanya kuwa baraka, utatufanya kuwa neema, utatufanya kuwa warithi, e Bwana, wa uzima wa milele. Maana ndio ahadi tunayoitarajia, ndio ahadi tunayoitazamia. Kama Abrahamu ulimwita atoke kwenye nchi yake, nasi umetuita tutoke kwenye nchi hii ili tuje kwenye nchi nyingine, nchi yenye kibali ambacho Bwana umewapa watu wako. Na kwa njia ya Yesu Kristo tunatarajia kuingia mbingu mpya na nchi mpya. Na kwa ajili ya hiyo neema ninakuomba e Mungu, jidhihirishe, jifunue kwa ajili ya watu hawa, wakaone kibali kwa ajili ya sekta mbalimbali. Zimisha kila kelele za kipepo, ili watu hawa wakaone wema na fadhili zako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa ajili ya jioni hii nzuri Wakishindwa kuomba kwa kinywa, kumbuka sadaka ya muda waliotoa kwa hapa. Mbingu zisinyamaze kwa ajili yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yule mama apokee baraka yake, yule baba apokee baraka yake, yule kijana apokee baraka yake, yule mzee apokee baraka yake, kila mmoja ambaye yupo kwenye hii madhabahu. Ninachoomba e Bwana, mbingu zisinyamaze kwa ajili yake. Ninaomba mbingu zisinyamaze kwa ajili yake, katika jina la Yesu Kristo. Umesema kwa neno lako tukuite nawe utaitika. Ninaomba e Bwana, itika kwa ajili ya maombi ya yule mama, yule baba, yule kijana, yule familia. E Bwana, itika kama ulivyoitika kwa Abraham, kama ulivyoitika kwa Isaka, kama ulivyoitika kwa Yakobo. Itika Mungu wetu mwema, mdhihirishe kwamba unamsikia, mdhihirishe kwamba unamuona, mdhihirishe kwamba unamtetea, mdhihirishe e Bwana kwamba maombi yake yamesikiwa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu uliye hai, utubariki, utulinde, ututunze, ili kuketi kwetu kwenye hii madhabahu isiwe ni hasara, kukawe na faida, ili kusanyiko la watu wako likawe na neema itokayo kwako. Tubariki jioni hii na kila mmoja aliyekanyaga hii madhabahu, neno lako lifanyike mwili, mpe nguvu za kuendelea, muondolee roho ya kuchoka na kukata tamaa, muondolee roho ya kuvunjika moyo, muondolee kila hali ya kipepo inayompigisha kelele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, akaufurahie e Bwana wema na fadhili zako. Sante kwa ajili ya jioni hii nzuri, tunajiweka wakfu mikononi mwako tunapotawanyika, utulinde na utupe neema tena siku ya kesho kukutana hapa. Kumbuke na yule mama anayetufuatilia kwa njia ya mtandao, yule baba, yule kijana, apewe neema, apokee baraka yake. Aliye mgonjwa apokee uzima, wanaopita kwenye shida mbalimbali wapokee uponyaji utokao kwako, wenye shida ya mifupa na mishipa, mzunguko wa damu na wa maji, ini, kongosho, insulin, figo na nyongo, kila mmoja kwa kila anachosumbuliwa nacho, vyote vipokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu zako Bwana ziwafunike watu hawa, wakawe na neema popote wanapokwenda. Ni katika jina la Mungu wa Utatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kukushukuru, amen. Mungu akubariki, Mungu akulinde, akutunze. Nikukumbushe tu kwamba kesho asubuhi saa 12 itakuwa hapa, na ikiwa umejiandaa kwa sadaka, karibu kwa sadaka yako, na mimi niwatakie usiku mwema.